Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tanzania yaendelea kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 68 katika ajali ya lori la mafuta. Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Hong Kong wafungwa kufuatia maandamano makubwa. Ahlan wa sahlan, ni imani yangu kwamba umzima. Kwa ndugu wenzetu Waislamu, ni imani yangu kwamba umefurahia Eid el-Hajj. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na makala maalum kutoka Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tunaanzia Tanzania ambapo leo ni siku ya tatu na ya mwisho ya maombolezo ya kitaifa nchini humo kufuatia ajali ya moto iliyosababisha vifo vya watu takriban 68 na kuacha wengine zaidi ya 79 wakiwa na majeraha. Ajali hiyo ilitokea Jumamosi, lori la mafuta lilipoanguka na watu kujitokeza kuchota mafuta. Shughuli za mazishi ya waliofariki kwenye ajali hiyo imefanyika jana na leo, ambapo miili takriban 60 imezikwa kwenye makaburi ya pamoja. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Shughuli za mazishi ya jana pamoja na hii leo zimeongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye ameongoza waombolezaji wengine katika shughuli hizi zilizofanyika katika makaburi ya Kola mkoani Morogoro.
Ni lazima na sisi serikali tujiridhishe ndani ya serikali kama je, tuliwajibika vizuri. Nasema hili kwa sababu ajali hii imetokea katikati ya manispaa, tena asubuhi ya saa 2, watu wanafanya kazi, kila mwenye majukumu, huo ndio muda wa kuwa kazini. Taka tujiridhishe, ajali ilipotokea kila mmoja na majukumu yake aliwajibika.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, majeruhi wanaendelea kupokea matibabu, lakini kumbukumbu ya kilichotokea ingali ikibaki vichwani mwao.
Watu wakawa wanakinga mafuta, mimi nikawa nimesimama pembeni naangalia huku na kule, watu wakaanza kusema moto, ile kukimbia moto kanivaa, nikavua nguo, ndo kisa cha kujitetea kwangu. Bila hivyo ningekuwa na mimi kama wenzangu.
Majeruhi wote ambao wako hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro nimewaona wote mmoja baada ya mmoja, hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri.
Majeruhi wengine ambao wamepata athari kubwa kutokana na moto huo wamefikishwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Hawa ni miongoni mwa majeruhi 46 ambao wameletwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Kwa bahati mbaya, katika wagonjwa 46 hawa tuliowapata, watatu wamefariki kufuatana na ule extent ya majeraha waliokuwa wameyapata. Lakini niseme tu kwamba tunaendelea kuwahudumia hao 43 waliobaki. Wagonjwa 9 wako katika wodi ya wagonjwa mahututi wakisaidiwa kupumua kwa mashini, na wagonjwa wengine wako katika wodi ya inahitaji uangalizi maalum.
Ni tukio linaloibua hisia tofauti. Licha ya majonzi ya kuwapoteza watu takriban 68, mjadala ni kwa namna gani uelewa wa wananchi upo juu ya hatari za matukio ya namna hii, kwani si mara ya kwanza kwa tukio la ajali ya moto inayosababishwa na watu kuchota mafuta kunapotokea ajali na kusababisha maafa kutokea. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na sasa tunajiunga na mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu akiwa katika sehemu hiyo. Idi Uwesu, karibu kwenye Duniani Leo.
Asante sana Kenneth. Ni kwamba kwa taarifa tu ambazo zimekuwa zikiendelea kutufikia hivi sasa ni zaidi ni kuhusu utaratibu wa matibabu hasa majeruhi ambao kwa idadi kubwa wameletwa katika jiji la Dar es Salaam kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo Jana hadi kufikia jana walikuwa wamefika majeruhi takriban 46, na jana ile ile taarifa iliyotoka awali ilisema kulikuwa na vifo vya watu watatu, lakini uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili leo umetoa taarifa nyingine ukieleza kwamba vifo vimeongezeka tena na leo wamefariki majeruhi wengine wanne, na hivyo kufanya jumla ya majeruhi 7 kufariki kati ya wale majeruhi 46 ambao walifikishwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi kufuatia ajali ile ya moto kule Morogoro. Kenneth.
Wakati nchi inaomboleza Idi, je, maafisa wa serikali wanasema wanachukua hatua zozote ambazo wewe unaziona kwamba zinaweza zikasaidia katika kuepusha jambo kama hili kutokea siku zijazo?
Kenneth, ni kwamba kwa kauli za viongozi ambao kupitia Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa jana wakati akiongoza shughuli za mazishi na hii leo ni kwamba ametaka vyombo vya ulinzi na usalama kujitafakari na kuchukua tahadhari zaidi na hatua pindi majanga kama haya yanapotokea, hasa ikitokea ajali na kwamba gari kama hilo linalobeba mafuta limeanguka, kufanya ama kufika haraka kwenye eneo la tukio na kuzuia wananchi kusogea katika eneo lile, kwa sababu hili si tukio la kwanza, ni takriban tukio la nne la lori la mafuta kuanguka na kusababisha vifo vya watu wengi. Kwa hivyo mamlaka zinataka mamlaka za ulinzi na usalama kuwa zinawajibika, na hasa jana waziri mkuu aliamua kutangaza kwamba anaunda tume ili kuchunguza pengine kuna mamlaka gani ambayo haikuwa imewajibika, kwa sababu tukio lilitokea asubuhi na kwamba eneo ambalo tukio lilitokea ni jirani na kituo kikubwa cha mabasi cha mkoa wa Morogoro, eneo la Msamvu ambapo kuna kituo cha polisi. Lakini ni kwa nini imetokea mpaka majanga yametokea, basi tume hiyo itaweza kuja na majibu zaidi. Kenneth.
Nakushukuru sana Idi Uwesu, endelea kufuatilia taarifa hiyo, bila shaka utatujuza yanayoendelea. Naam, kutoka Tanzania tuelekee Hong Kong ambapo safari zote za ndege katika uwanja wa kimataifa wa Hong Kong zimesitishwa baada ya maelfu ya waandamanaji wanaotaka mabadiliko ya kidemokrasia kuvamia sehemu kuu ya uwanja huo leo adhuhuri. Katika taarifa, wasimamizi wa uwanja wa kimataifa wa Hong Kong wamesema maandamano ya leo yameathiri pakubwa shughuli katika uwanja huo wa ndege. Hong Kong ni mojawapo ya viwanja vya ndege vyenye shughuli nyingi kote duniani. Hong Kong inakabiliwa na maandamano makubwa kwa muda wa zaidi ya miezi miwili sasa. Waandamanaji wanataka mabadiliko ya kidemokrasia na uchunguzi huru kuhusu mwenendo wa maafisa wa polisi, huku polisi na waandamanaji wakitumia mbinu tofauti katika vurugu hizo. Mapema Jumatatu, polisi wa Hong Kong walitumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji. Shirika la Amnesty International limeonya kwamba maandamano hayo yanaweza kusababisha matatizo makubwa katika mji huo wenye idadi kubwa ya watu. Wabunge na waandishi wa habari wamealikwa na polisi kushuhudia mbinu kali za kukabiliana na waandamanaji baada ya maandamano ya wikendi yaliyosababisha shughuli katika uwanja wa ndege na za kibiashara katika katikati mwa Hong Kong kukwama.
Afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba Umoja wa Mataifa hauna nia ya kuondoka Libya licha ya mauaji ya wafanyakazi wake watatu mwishoni mwa wiki kutokana na mlipuko wa bomu uliotegwa ndani ya gari mjini Benghazi, mashariki ya nchi. Shambulio la Jumamosi asubuhi limetokea wakati Umoja wa Mataifa unajaribu kutafuta suluhisho la kusitisha mapambano katika mji mkuu wa Tripoli, ambako wanamgambo wenye makazi yao mashariki ya nchi wa Libya National Army wamekuwa wakijaribu kuondoa madarakani serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa tangu mwezi April. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili swala hilo. Tume ya uchaguzi ya Guatemala imemtangaza kwamba mwanasiasa wa mrengo wa kihafidhina Alejandro Giammattei ndiye mshindi wa duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo. Hii ni mara ya nne kwa Alejandro mwenye umri wa miaka 63 kuwania kiti hicho. Muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi, Giammattei amesema atabadilisha makubaliano yaliyofikiwa kati ya rais wa hivi sasa Jimmy Morales na rais wa Marekani Donald Trump kuwataka wahamiaji kutoka Honduras na El Salvador kupewa hifadhi nchini Guatemala wakijaribu kuvuka mpaka kuingia Marekani.
Rais wa Argentina kwa upande wake, Mauricio Macri, amekubali kushindwa katika uchaguzi wa awali wa chama chake hapo jana kabla ya matokeo rasmi kutangazwa. Mpinzani wake Alberto Fernandez mwenye msimamo wa kati kuelekea kushoto aliweza kupata asilimia 47 za kura, huku rais aliyeko madarakani amepata asilimia 32 za kura. Wapiga kura wa Argentina hawaridhiki na sera za kubana matumizi za Rais Macri mwenye msimamo wa kati kulia. Uchaguzi wa rais nchini Argentina unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, na ikiwa hakuna mshindi wa moja kwa moja, duru ya pili itafanyika mwezi Novemba. Na maafisa katika jimbo la Catalonia, Hispania, wanasema wako katika tahadhari ya mafuriko baada ya mvua kali za usiku kucha. Idara ya hali ya hewa ya Catalonia inasema eneo hilo lilipigwa na radi mara 1400 na mvua kali katika mji wa Unit ambao ulipata milimita 6.2 za mvua katika muda wa dakika moja. Mvua zimesababisha mafuriko katika nyumba na maduka pamoja na kuvuruga usafiri wa treni na miti kuanguka barabarani. Licha ya mafuriko na radi hizo, hakuna ripoti za vifo wala majeruhi yoyote.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Duniani Leo. Hofu ya maambukizi ya virusi vya Ebola imesababisha milolongo mirefu ya watu kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, kila anayevuka mpaka akitakiwa kufanyiwa ukaguzi wa afya. Idadi kubwa ya wanaovuka mpaka wameeleza kuchelewa mpakani, maafisa wa afya wakiwafanyia vipimo wasafiri dhidi ya virusi hivyo hatari. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Eugene Uwimana ameandaa ripoti ifuatayo kutoka mpaka wa Rwanda na DRC na inasomwa na Patrick Nduwimana.
Maafisa wa afya kwenye mpaka wa Rwanda na DRC wameimarisha juhudi za kuwakagua watu wanaovuka mpaka huo kutokana na virusi vya Ebola na hivyo kusababisha shughuli mpakani kukwama kufuatia idadi kubwa ya watu. Beatrice, mfanyabiashara wa mpakani, ni mmojawapo ya watu waliolazimika kupimwa.
Tuko na mikono, hawezi pita kuduane bila kuna mikono bila kukupima kipimo ya temperature.
Hatua zinazochukuliwa ni muhimu kuzuia kusambaa kwa virusi vya Ebola kati ya nchi hizo mbili. Lakini uoga wa maambukizi ya virusi vya Ebola umeathiri shughuli za kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Jemima Ibrahim ni mfanyabiashara kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayeuza mchele na mafuta ya kupika upande wa Rwanda.
Tunanunua vitu mu Majerwa, kuvitambusha vinakuwa nguvu, tunabaki humu mwangari tuko tunachunga hata siku 4 siku 5, na tuko tunachunga tu tuangalie kama tutapata njia kuvukisha, vinakuwa kihombo. Kama vinabaki humu tunalipa, kiombo kinaongezeka zaidi.
Naye Claudine kutoka Rwanda anasema anamiliki duka mjini Goma upande wa DRC, lakini hawezi kufika kazini kwa muda.
N'ibiduka nasize bidafunze mu gihe nakagombye kuba nagenda.
Niliondoka Goma asubuhi nikisema nitarudi. Duka langu liko wazi na hapa haturuhusu kwenda ingawa tuna vibali vyote. Nimehuzunika. Wanasema mpaka uko wazi, lakini angalia.
Serikali ya Rwanda inakadiria kwamba watu 80,000 huvuka mpaka wa Goma na Gisenyi kila siku. Rwanda imewahimiza raia wake kuwa waangalifu zaidi wanapoingia DRC kuepuka maambukizi ya Ebola. Virusi vya Ebola vimeua watu zaidi ya 1800 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Umurongo w'abantu rero wabaye muremure.
Milolongo ya watu ni mirefu, lakini kile tunasisitiza zaidi ni kwa watu wetu kutoingia DRC. Wanaweza kutafuta njia nyingine za kufanya biashara humo nchini.
Msimamo wa Rwanda ni kinyume na ushauri wa shirika la afya duniani WHO.
WHO does not.
Shirika la Afya Duniani halijashauri kuwekwa vizuizi vya aina yoyote kuhusiana na watu wanaovuka mipaka. WHO linahimiza watu kuendelea kuvuka mipaka ili kutimiza mahitaji yao.
Maafisa wa wizara za afya za Rwanda na DRC walikutana wiki hii kujadili hatua za kuchukua kukabiliana na mlipuko wa Ebola na kusema walikubaliana kuweka mikakati itakayowezesha watu kuvuka mpaka bila ugonjwa huo kusambaa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick Nduwimana. Mtazamaji, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mapumziko ya muda mfupi na rejea na katika sehemu ya pili.
Umesherekea siku hiyo, na pamoja na hayo ni kwamba siku hiyo ya Kiislamu ilisherehekewa hiyo jana katika mataifa mengi. Siku hii husherekea pale mahujaji wameondoka mlima Arafat na kwenda kutekeleza kile Mtume Ibrahim aliamrisha na Mwenyezi Mungu kumtoa kafara mtoto wake, na alipokuwa katika kitendo hicho alimchinja kondoo. Karibu mahujaji milioni 2 wako katika mlima Arafat, ambapo wameondoka mlima huo na kwenda kutekeleza kile Mtume Ibrahim aliamrisha na Mwenyezi Mungu kumtoa kafara mtoto wake. Alipokuwa katika kitendo hicho alimchinja kondoo. Karibu mahujaji milioni 2 wako mlima hii leo baada ya kutekeleza ibada ya kutupa mawe dhidi ya shetani. Waislamu katika majimbo ya Jammu na Kashmir kaskazini mwa India wamesherehekea siku kuu hiyo chini ya masharti fulani, wiki moja baada ya serikali ya New Delhi kuyapokonya majimbo hayo mamlaka yake ya ndani. Mashirika mawili ya Ufaransa yanatoa msaada yameokoa wahamiaji 81 kutoka Libya katika bahari ya Mediterania na kufikisha idadi ya wahamiaji ambao wameokolewa tangu Ijumaa kufikia watu 211. Madaktari wasiokuwa na mipaka na maafisa wa shirika la kutoa msaada wa kibinadamu la SOS kwa kutumia meli moja yenye bendera ya Norway ambao pia iliwaokoa wanaume kadhaa kutoka Sudan wamewaokoa wahamiaji hao 81 jana Jumapili. Wakati huo huo, kundi la kutoa msaada la Spain la Open Arms limesema lina wahamiaji 160 kwenye meli yake ya uokoaji, wakiwemo watu watatu wanaohitaji msaada maalum wa matibabu. Mwanzilishi wa kundi la Open Arms Oscar Camps ametoa ombi jingine kwa serikali za Ulaya, hasa Italy ambayo ipo karibu na bandari salama, kutoa msaada. Lakini waziri wa mambo ya ndani wa Italy Matteo Salvini amesema Italy haisurutishwi na sheria yoyote kuwapokea wahamiaji wasioweza kutambuliwa.
Ancora oggi, fra ieri e oggi ho firmato, perché continuo a fare il ministro.
Jana na leo, wakati nikiwa bado waziri, nimesaini amri za utendaji mbili kupiga marufuku meli mbili za mashirika yasiyo ya kiserikali zilizokuwa zimebeba mamia ya wahamiaji, kwa sababu hatutabadilisha mawazo yetu kuhusu swala hili. Ni mashirika mawili yasiyo ya kiserikali kutoka Hispania na Norway, na tumewaambia waende Spain na Norway na wasije kutusumbua hapa Italy, kwa sababu sisi sio kambi ya wakimbizi kwa Ulaya. Watu wengine wananilaani, lakini sitojali.
Italy imelalamika kwamba imefanya ya kutosha zaidi ya mgao wake wa kuwakubalia wahamiaji kuingia ardhi yake na inataka nchi nyingine za Ulaya kuchukua hatua zaidi kusaidia. Maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika wanajaribu kuingia Ulaya kutoka Libya kila mwaka. Wale ambao hawapati msaada wa kuokolewa na mashirika ya kutoa msaada hubaki katika boti zao zisizo salama au kuchukuliwa na maafisa wa ulinzi wa pwani ya Libya na kurejeshwa Libya wanakozuiliwa. Baadhi ya wahamiaji hao wanawekwa katika sehemu ambazo zimejipata katika mapigano kati ya makundi hasimu nchini Libya. Kombora lililovurumishwa katika sehemu ya kuwazuia wahamiaji mjini Tripoli mwezi Julai liliua watu 53. Moto mkubwa katika jengo linalokaa watu ambapo pia kulikuwa na kituo cha kuwatunza watoto wachanga katika jimbo la Pennsylvania, Marekani umeua watoto watano. Maafisa wanasema watoto hao walikuwa na umri kati ya miezi 8 na miaka 7. Moto ulitokea mapema asubuhi katika mji wa Erie na baadhi ya watoto walikuwa tayari kwenye kituo hicho wakati moto ulipotokea. Kulikuwepo na watu wazima katika nyumba hiyo wakati moto ulipotokea. Mwenye jumba hilo anatibiwa hospitalini. Unatazama Duniani Leo. Wakati mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi Kusini mwa Afrika SADC ukitarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu nchini Tanzania, watetezi wa watu wenye ulemavu wa ngozi albino nchini humo wametoa wito wa kutaka nchi za SADC kuangazia sera na mifumo yao ya kisheria ili kuhakikisha kwamba ajenda kuhusu albino zinajumuishwa kikamilifu ili kuwashughulikia changamoto zao pamoja na kumaliza vitendo viovu dhidi yao. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anaripoti kamili.
Nchi za SADC zikiwa ni miongoni mwa nchi zinazotajwa kuwa na visa vingi vya matukio ya kuuawa ama kujeruhiwa na hata kusababishiwa ulemavu kwa watu wenye ualbino, zina nafasi katika kuhakikisha haya na changamoto zingine zinamalizwa. Belthasia Ladislaus, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Under the Same Sun Tanzania, anasema mwanzoni mwa mwaka 2018 Umoja wa Mataifa ulipitisha mkakati wa kikanda ambao uliwekwa mwaka 2017.
Nimekaa nyumbani.
Hivyo nchi wanachama wa SADC kuweka utashi wa kisiasa ili kutekeleza mkakati huo muhimu.
Waweze kukemea vikali mambo mbalimbali ambayo yanapelekea uvunjifu wa haki za binadamu kwa watu wenye ualbino, na wafanye hivyo mfano kwa kupitia na kutekeleza mkakati wa kikanda kuhusu ualbino. Hii tunaita Regional Action Plan ya mwaka 2017 hadi 2021, ni ya miaka 5, ambayo waipitie na kuitekeleza ile katika nchi zao.
Mkutano huu utakuwa ni jukwaa muhimu kueleza ajenda hii na hasa kushawishi viongozi hao kuhuisha sera na mifumo yao ya kisheria sambamba na kuongeza juhudi za kuelimisha jamii kuhusu ualbino ili kwa pamoja yabebe dhima kuu ya kuwalinda watu wenye ualbino na kuondolea changamoto zinazowakabili.
Jumuiya ya SADC iweze kutenga miaka 10, karne moja, ambayo itakuwa ni karne ya kila nchi mwanachama kupitia sera zake na mifumo yake ya kisheria kuhakikisha kwamba ajenda ya ualbino imejumuishwa kikamilifu katika mipango yake ya kisheria na sera za nchi husika.
Takriban nchi 29, Tanzania ikiwemo, matukio ya mauaji ama kukata viungo vya watu wenye ualbino yaliripotiwa kwa wingi katika miaka 2000, huku visa hivyo vikihusishwa na imani za kishirikina. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, ni muda wake Idi Ligongo na habari kutoka viwanjani. Karibu Idi, yapi yaliyojiri viwanjani?
Shukran sana, na ni mengi tu, lakini moja kwa moja tunaanzia na masuala ya michezo hapa hapa Marekani, ambapo wanamichezo wawili wa Marekani wanakabiliwa na adhabu kutoka kamati za Olympic na michezo maalum za Marekani kwa vitendo vyao vya kugomea tukio la kupewa medali katika michezo ya Pan American mjini Lima. Mchezaji wa Marekani wa mchezo wa fence Race Imboden alipiga magoti badala ya kusimama wakati bendera ya Marekani ikipandishwa na wimbo wa taifa ulipoanza kupigwa mara tu ya yeye na wachezaji wenzake kupokea medali zao za dhahabu katika michezo yao. Akiongea na televisheni ya CNN, mwanamchezo huyo alisema kuwa matukio mawili ya mauaji ya bunduki ya wiki iliyopita mjini El Paso na Dayton yalimfanya achukue uamuzi huo. Katika tukio lingine, mchezaji mwingine wa Marekani wa mchezo wa kurusha tufe Gwen Barry alionyesha ishara ya ngumi angani wakati wimbo wa taifa ulipopigwa baada ya kupewa medali ya dhahabu. Tukiwa tupo katika sikukuu ya Eid, waendesha baiskeli wa Uingereza waliendesha baiskeli kutoka katika jiji la London kwenda Saudi Arabia kushiriki ibada ya hija na kuchangisha fedha wakiwa njiani. Tukio hilo walilolipa jina la Tour de Hajj lilijumuisha maili 4,000 na kuvuka nchi 17 ndani ya siku 60. Waendesha baiskeli walichangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kujenga miundombinu kama vile visima vya maji, shule na misikiti kwa wanakijiji wa mataifa ya Pakistan, Sri Lanka, Afrika Kusini na Uganda. Lengo lao ni kukusanya paundi nusu milioni, lakini mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya paundi 50,000 mpaka walipofika nchini Saudi Arabia. Katika hatua nyingine ni kwamba hali ya Neymar inazidi kuwa mbaya katika klabu yake ya Paris Saint-Germain na mambo yanaashiria kwamba mchezaji huyo lazima aondoke kwa kuwa hata mashabiki sasa wanataka aondoke. Hapo jana katika mchezo wa ufunguzi wa ligi ya Ufaransa Ligue 1, ambapo timu ya PSG ilishinda goli 3-0 dhidi ya Nimes, mashabiki walikuwa wakiimba na kuonyesha mabango yenye ujumbe wa kuonyesha kwamba hawataki mshambuliaji huyo awepo katika timu yao. Katika mchezo huo Neymar hakucheza, na taarifa kutoka benchi la ufundi ilieleza kuwa mchezaji huyo hakucheza kutokana na majeraha. Kwa muda mrefu Neymar amekuwa akihusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Barcelona, lakini sasa taarifa zinaeleza kuwa mahasimu wa Barcelona, yani Real Madrid, nao wanafukuzia saini ya mwananinga huyo kutoka nchini Brazil. Mkurugenzi wa michezo wa PSG amesema kwa sasa klabu hiyo ipo katika mazungumzo yaliyofikia mbali kwelikweli ya kumuuza Neymar. Tusubiri kuona kama atarejea Barcelona ama anakwenda Real Madrid ambao wanamtaka kwelikweli mchezaji huyo. Na rais wa mabingwa wa ligi ya kikapu ya hapa Marekani, yani NBA, Toronto Raptors, Masai Ujiri aliendesha kambi ya mafunzo ya mpira wa kikapu nchini Cameroon akiwa na mchezaji wa timu hiyo kutoka Cameroon, Pascal Siakam. Ujiri amewahi kuendesha kambi ya mafunzo kama hiyo katika mataifa ya Afrika ya Rwanda, Kenya na Nigeria, yakiwa na lengo ya kuweka pamoja vijana kupitia michezo, kuwa na desturi njema na kuwa na uvumilivu, heshima kwa jinsia zote na nidhamu katika kazi. Ujiri aliyezaliwa Uingereza na wazazi kutoka Nigeria na Kenya alikuwa akiangalia vipaji ili kuongeza idadi ya wachezaji wa NBA kutoka barani Afrika. Siakam naye aliandaa tukio kama hilo katika mji wa Douala ambapo zaidi ya watoto 40 walishiriki katika klabu kempu hiyo ya mchezo wa basketball. Ligi ya Uingereza imeanza, lakini timu kutoka jiji la Manchester zimevuna magoli mengi. Manchester United ikichabanga Chelsea 4-0, huku Manchester City wakiifunga West Ham goli 5-0. Kwa hiyo jiji la Manchester limeanza ligi ikiwa jumla ya goli 9. Kwako Kenneth Bwire.
Nakunja jamvi la Duniani Leo hadi kesho panapo majaliwa, niruhusu nikutakie usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.